Kuwakaribisha katika tawi letu jipya kabisa la Yanga katika hospitali yetu ya Aga Khan. Tawi letu hili linafahamika kama Young Africans Fan Base, ikiwa ni tawi ambalo ni la kwanza katika historia yetu ya uwepo wa taasisi hii kwa miaka 95. Leo inaenda kupata ithibati tunasema ya kuwa na wanachama 100 hai ambao wamemzunguka Mheshimiwa Rais hapa, na tutapata privilege nzuri ya kupiga picha pengine baadaye. Lakini kikubwa ambacho nasema ni pia taasisi, nikipita kwa mkurugenzi wangu hapa, kutupa idhini ya kuwa na tawi kama hili ndani ya taasisi, na hii ni katika kuchagiza burudani, kuleta furaha, lakini pia kuisaidia klabu yetu iendelee kuwa bora kwa kuwa na wachezaji bora, lakini kuwa na viongozi bora, na pia kuwasogeza watu ambao wako katika tasnia mbalimbali, kwa lugha nyingine kuwasogeza wa professionals karibu kabisa na klabu yetu, ili wawe sehemu ya mchango katika klabu, kwa maana ya maendeleo ya klabu, ujenzi wa klabu, lakini pia hata uongozi wa klabu kwa siku zijazo. Naamini Mheshimiwa Rais, Yanga ni kubwa kwa ukubwa wake nje hata ndani ya taasisi hii, mashabiki wengi ni Young Africans. Tuna wafanyakazi 1200 nchi nzima. Kwa kudodosa dodosa na tafiti zangu, kwa sababu wanafanya intelijensia, 65% yao ni wanayanga. Na makolo au wale wenzetu upande wa pili, hapa ndio huwa wanapata tabu sana inapokuja swala la kuzungumza football ya nchi hii. Nichukue nafasi hii kama kaimu mwenyekiti wa tawi kuwatambulisha viongozi ambao wapo pamoja na mimi. Wa kwanza ni makamu mwenyekiti wangu Bwana Juma Dosa, ambaye naambiwa hayupo, ametoka, yuko safarini nje ya mkoa, lakini nina katibu ambaye ni Bwana Ali, lakini na katibu msaidizi Dr. Maleko hayupo, nimeambiwa yuko, of course atakuwa yuko busy. Alafu tuna mweka hazina ambaye amesimama pale mbele yako pale, Bwana Mamboleo, na pia tuna mtunza hazina msaidizi dada yetu Frida, mtu wa fedha yule, lakini bahati mbaya kuna kaupepo kanapita, sijui imempataje shabiki wa Yanga bwana, kuna kitu inaitwa red eyes, imemgonga mwananchi, tumuombea apate nafuu basi arudi kazini. Lakini zaidi ya hapo tuna wajumbe wanne kwa mujibu wa katiba ya Young Africans ambao wako katika tawi hili. Dr. Maria, huyu ni daktari bingwa wa watoto na shabiki kindakindaki wa Young Africa, Pacome mwingine huyo. Lakini pia nina mjumbe mwingine hapa, binti huyu unayemuona mrembo kabisa, anaitwa Mary na anafanya taasisi tanzu ya kwetu ya Jubilee Insurance. Kuna wajumbe wengine wawili ambao siwaoni nani na oh, Dr. Maria. Daktari bwana, huyu mtu wa muhimu sana kwa watoto wachezaji wetu, lakini pia viongozi wetu. Daktari, umepata nafasi na fursa kubwa ya kuwa na rais wa heshima wa Yanga,
Ali Kimara ndo anamwatendi
lakini pia rais wa vilabu Afrika.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Alafu ana Mwatende
Ali Kimara.
Ah, naye.
Mwananchi, cheki bwana. Jamani, kwa wale wengine ambao mjui kadi ya wananchi ndio hii hapa. Hii ukiwa na hii hata askari hakushiki ovyo ovyo. Asante. Na pia kwa heshima kubwa labda nikwambie Mheshimiwa Rais, lakini pia na mkurugenzi wetu, kuna kijana ambaye unamfahamu anaitwa Ali Kimara. Ali Kimara yeye ni mwanachama wa tawi hili na leo alipaswa kuwepo hapa, lakini baada ya kubadilisha shughuli yetu ya kusainisha mkataba wa leo imeshindikana yeye kufika kutokea Zanzibar. Lakini Ali Kimara ni mmoja wa wanachama hai kwa miaka 3 mbele, na tunashukuru sana mdau mmoja ambaye alilipa hela kwa ajili yake, Bwana Tumaini. Alafu nina bingwa mwingine hapa. Hebu sogea daktari, Prof, samahani kidogo, kwa heshima kubwa. Hiyo lazima nitambue wazee. Huyu ni mwanachama bwana wa Young Africans kindakindaki kabisa. Lakini mjumbe wa katika wale wanne, basi yeye ni mjumbe mmoja wapo. Huyu ni Profesa Wambura, daktari bingwa wa mfumo wa chakula. Na amekuwa na sisi kwa muda mrefu sana.
Yaani mwanachama wa Yanga kwa miaka mingapi Prof?
Miaka nimeanza kuipenda Yanga kama na miaka 7 hivi.
Sasa angalia huko. Basi injinia ni mdogo wako sana, lakini ndio rais wetu. Basi baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa Yanga, mkurugenzi wetu wa masoko na matawi pamoja na mashabiki. Oh, nimemsahau, nimeambiwa nimemsahau mtu hapa. Ajecha bwana, huyu ndio mjumbe aliniharakisha kuhakikisha kwamba tawi linapatikana. Naomba niseme asante kwa kuja kutuzindulia tawi hili, kwa kuacha shughuli zako nyingi sana, na ukasema kwamba ni muhimu kutupa kile kinachoitwa cheti cha kuwa na tawi la mfano katika taasisi kubwa nchini. Hii inaenda kuwa taasisi kubwa kabisa kuweza kuwa na tawi ndani yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nikushukuru sana, na baada ya kusema hayo nadhani nimemaliza. Kama kuna lingine nitauliza. Asante.
Yes, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans napenda sana kushukuru Rais kwa kuweza kuorganize na kupata tawi mahali hapa. Tunayo furaha kubwa na kuona jinsi gani namna gani imeendelea kujitoa na kukamilika kikatiba na kufika 100. Jukumu lako la kwanza ukiwa kama kaimu mwenyekiti ni kuhakikisha wanachama wako wanaendelea kulipa ada zao, lakini vile vile kuhakikisha tawi lako linaendelea kukua. Kwa bila kupoteza muda, napenda nichukue nafasi hii kuwashukuru wote wanachama wetu wa tawi la Aga Khan. Huu ni mwanzo mzuri kwenu na tunafurahi kuona kwamba sasa tuna tawi la madaktari. Kwa hiyo na uhakika wanachama wangu wote watakaopata huduma kwenye hospitali za Aga Khan nchi nzima, sasa mmepata fursa rasmi ya kuhudumiwa na wananchi wenzenu. Hapa tumesikia kuna madaktari wa watoto, tumesikia kuna matechnician wa kutosha kwenye idara ya afya. Kwa hiyo ni fursa na nafasi nzuri ya kuona taasisi zetu zinakuwa pamoja, na pia tumeweza kupata tawi ambalo limekamilika kikatiba kwa zaidi ya wanachama 100. Bila kupoteza muda, napenda kuwashukuru sana, na sasa nataka tuwape cheti chenu kabisa cha kikatiba cha kukamilika kuwa tawi ambacho atakitoa rais wetu pamoja na CEO ataweza kuwapa pia zawadi ya jezi maalum ya kuweza kuhimiza slogani yetu ya usajili kwa wanachama wote nchi nzima, ambapo tunasema mchongo ni kujisajili na kulipa ada. Asanteni sana.